Sakata la utoaji wa tuzo za Tanzania Music Award linalotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023 bado linazidi kuchukua sura mpya hasa kwa hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba wapokeaji wenyewe wa tuzo hizo wamekuwa na malalamiko ya hapa na pale, na wengine kuenda mbali zaidi kuonyesha kwamba hawakubaliani na kile ambacho BASATA wamekifanya, na miongoni mwa watu ambao wanapingana vikali na BASATA kupitia tuzo za Tanzania Music Award ambazo zinatarajiwa kutolewa hivi karibuni ni pamoja na Baba Levo. Yeye Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuanzia siku ya jana alionyesha kutofurahishwa na kile ambacho BASATA wamekifanya, lakini pia hata leo ameenda mbali zaidi na kuposti picha ya naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, hapa namzungumzia Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, na kuandika ujumbe unaosomeka hivi: Mheshimiwa naibu waziri wa sanaa na michezo, akamtagi Mwana FA kwenye mabano, kama haya makosa yanayofanywa na kamati ya tuzo hauyaoni leo, nitakuchambulia moja moja baada ya lingine ili uchukue hatua. Wewe umekuwa mwanamuziki kwa miaka mingi sana na namna unajua sanaa vyema, na yawezekana hiyo ndio sifa iliyompelekea Mheshimiwa Rais Samia kukuteua kuwa naibu waziri. Tumia uzoefu wako kuondoa mambo ya hovyo sana kwenye sanaa yetu. Barua iliyotolewa na BASATA ina ujanja ujanja ndani yake. Cheo chako ni kikubwa sana, naamini unayo nafasi ya kutuvusha salama. Leo saa 8 nitachambua vituko vilivyomo kwenye orodha ya washindani wa tuzo. Hayo ni maneno ya kwake Baba Levo kuhusiana na sakata zima la utoaji wa tuzo za Tanzania Music Award ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Lakini pia haya ni maoni yake na ameona isiwe kesi, kwa nini asimtagi Mwana FA, kwa sababu naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ametoka kwenye masuala mazima sana, kwa hiyo anafahamu hustle nzima za wasanii wanavyopitia, jinsi yani kuanzia production nzima ya nyimbo mpaka kukamilika kwake mpaka inapoenda sokoni. Mwana FA ni kama anafahamu. Sasa yeye Baba Levo ameona sio kesi, kwa nini asizungumze hisia zake kupitia ukurasa wake wa Instagram? Huenda kilio chake kuhusiana na hizi tuzo kitaenda kutatuliwa kupitia naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, hapa namzungumzia Mwana FA. Maoni yako ni yapi juu ya kile ambacho Baba Levo amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Unahisi Baba Levo yupo sahihi au Baraza la Sanaa liendelee na shughuli yake? Kwa sababu tumeona muda mfupi tu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA liliweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa tuachie maoni yako juu ya kile ambacho Baba Levo amekiandika kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tupatikana kama Kasi Media TZ. Hacho boy Yusuf JR.